Na dada unaitwa Mwajabu uko hapa. Mwajabu. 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 Mwajabu, una uchungu ndani. Mama yako yuko wapi?
Yupo.
Eh? Mbona hamna maneno na mama yako? Eh?
Ni kweli nabii.
Hamna amani na mama yako. Mama yako anakutamkia mabaya sana.
Ni kweli nabii.
Maneno mabaya yamekufanya uishi unavyoishi.
Ni kweli baba.
Ulishawahi kuongea na mimi?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Eh?
Hapana, sijawahi.
Mwajabu, Mungu anafungua mlango wa baraka kwako.
Amina.
Na ikanseli laana ambayo mama yako alikutamkia leo. Ninaifuta kwa jina la Yesu Kristo. Sema ewe laana, toweka! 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 Toweka!
Baba umeniona, asante. Baba umeniona, asante. Asante Yesu. Asante Yesu jamani.
Kila aliyelaaniwa na wazazi wake na walezi wake tangu akiwa mdogo hata anakuwa, hiyo laana leo ikatike haraka.
Asante Yesu.
Ikatike haraka. Ikatike haraka. Ikatike.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Imeandikwa, laana isiyo na sababu haimpati mtu. Kila laana aliyokutamkia mama yako mzazi, baba yako mzazi, bibi yako, babu yako, au mama yako mkubwa, mke wa baba yako ambaye hajakuzaa, hujakaa kwenye tumbo lake, leo hiyo laana ifutike juu yako. Hiyo laana ifutike juu yako. Alisema hautakuja kuwa na pesa, na ifute hiyo laana, utakuwa na pesa. Alisema hautakuja kuolewa au kuoa, na ifuta hiyo laana, utaolewa, utaoa. Alisema hautakuja kuzaa, nafuta hiyo laana, utazaa wewe kwa jina la Yesu.